Na mtazamaji, tukianza taarifa hizi ni kwamba shule zikitarajiwa kufunguliwa, wazazi wengi wamelalamikia hali ngumu ya maisha, wakisema imesababisha wengi wao kukosa uwezo wa kulipa karo za shuleni. Mwanahabari wetu Jeremiah Wekesa na taarifa hiyo kwa kina.
Kwenye kikao na wanahabari baada ya mchango wa harambee ya karo ya wanafunzi katika kanisa la SDA Webuye, wazazi hao wanasema wanapitia hali ngumu ya maisha kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha, na mchango walioandaa utawafaidi muhula wa kwanza wanafunzi 19 wakitarajia kunufaika.
Lakini imekuwa kwa wingi sana, kazi hakuna. Kama sisi wamama, hata kazi tu ya kufagia hii kwa barabara hatupati. Sasa hiyo umaskini ndio imechangia sana sisi kushindwa kulipa hiyo school fees ya wanafunzi.
Na unaambiaje wale wanafunzi ambao
Hawa wazazi wamelemewa sana na hii pesa yenye tunakaa, hatuna biashara, hatuna chochote, kila kitu iko juu, kila kitu iko juu. Bana, sisi tufanye nini katika dunia hii?
Maisha imekuwa maisha ambayo imekuwa ngumu sana. Sasa tunaomba viongozi wetu ambao wako kwa viti, tafadhali muende mpunguze hiyo gharama ya maisha.
Viongozi na washikadau katika elimu waliochangia wanafunzi hao wakiongozwa na Kelly Barasa wa Lubengo wanasema ukosefu wa karo kwa wanafunzi hasa wa kike ndicho chanzo cha mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi.
Wameona umuhimu ya watoto wetu kwenda shule, wameona ile shida ambayo ipo inakumba watu wetu na mambo ya school fees, na hiyo imeleta umaskini. Hii mambo hiyo ni kwa sababu tu ya umaskini wingi, so watu hawajiwezi, na umeona hata kumekuwa na hii statistics ya watoto wengi kupata mimba za mapema. Hii ni kwa sababu hawako shule. Kama hawako shule wanarandaranda mitaani wakitafuta namna, na ndio labda wanaangukia kwa mikono mibaya ya wale watu ambao wanawadanganya na kuwapatia mimba. So hili jukumu la kusomesha watoto ni manifesto yangu namba 1. Tutawachagua watoto 100 100 kutoka kwa kila ward, hizi ward nne za Webuye Magharibi, ili tusaidie wale wa mama wasiojiweza, zile familia maskini, wajane na watoto mayatima. So hapa tunaongelea maneno tu ya usomi, maneno ya elimu, tusimame na watoto wetu waende wasome.
Hata hivyo, wito umetolewa kwa wanafunzi walionufaika kutia bidii masomoni.
Wale wanafunzi wamechangiwa hizo fedha, nawaomba yani, wakielekea huko shuleni wafanye bidii pia, waangalie penye wamewatoa, wasome kwa nguvu ili pia wafanikiwe hapo mbeleni, wasaidie wale wako nyuma.
Mimi ni mzazi wa mtoto ambaye ameshindikana sana kusoma. Ni mtoto ambaye hapewingi bursary. Sijawahi ona bursary ya mbunge ambaye ako saa hizi kwa kiketi. Sijawahi ona kwangu bursary yake. Nimeona ya kwamba siku ya leo nimefurahi. Siku ya leo tumefurahi na watoto wetu.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.